Hili ni jambo moja ambalo unapaswa ulishikilie kwenye forex, litakusaidia sana. Ukiwa unafanya biashara yoyote ile, haupo kwenye mashindano, haupo kwenye mashindano, si umenielewa? Haupo kwenye mashindano kwa maana ya kwamba hauko kwenye mashindano ya kwamba una trade pair nyingi kuliko mtu yoyote. Haupo kwenye mashindano kwamba unachukua trades nyingi kwa siku kuliko mtu yoyote. Haupo kwenye mashindano ya kwamba unapata faida nyingi kuliko mtu yoyote. Haupo kwenye mashindano ya kwamba una trade US 30 vizuri kuliko watu au gold unaiweza kuliko mtu mwingine. Haupo kwenye mashindano kwa sababu akili yako ukiitwist hapo hautadili na wewe, yani hautakuwa busy na wewe, utakuwa busy na nini watu wanaona, nini watu wanasema. Mwisho wa siku huwezi ukapiga hatua. Forex traders wengi ni hivyo. Alafu market ilivyokaa hii ya forex ipo hivyo, yani ndo mtego wake. Watu wengi hawafanikiwi kwenye forex kwa sababu sio kwa sababu hawana akili, ila kwa sababu kuna kelele nyingi nje. Kwa hiyo utataka kwa sababu umeingia Instagram umekuta jamaa na trade gold na wewe unataka kutrade gold peke yake, au na hizo pair zingine ulizonazo, kwa sababu umeona mtu, hakuna mtu ambaye anakaa akasettle akasema mimi nita trade, kwa sababu umesikia moving average ni beginners, basi na wewe unafikiri, basi unaogopa kutrade moving averages, hata kama kweli kwako pengine zingekuwa na matokeo. So huwa tuangalii watu wanasema nini, tunafanya mambo sio kwa sababu watu wanasema. Umenielewa eh? Yes. So hauko kwenye mashindano, haupo kwenye kulinganishana na mtu. Ukishafaulu hapa, maana yake utakaa chini, utaanza kuexercise vitu wewe sasa kwa akili yako, sio kwa sababu watu umeona somewhere. Ni muhimu sana ujue iko hivi. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu forex is emotional game. Forex is emotional. Forex is emotional. Kila mtu ana hisia zake, kila mtu ana kiwango cha hisia zake. Umenielewa mpaka hapo? Hili ni swala la kinafsi. Umenielewa? Kila mtu ana hisia zake, kwa sababu kila mtu ameishi kwenye mazingira tofauti na mtu mwingine, and therefore kila mtu ana mitazamo tofauti na mtu mwingine. Maana yake ukitaka kutumia mitazamo ya mtu mwingine kwenye forex, hisia za mtu mwingine ambazo sio zako, at the end of the day unaenda kuwa na long approach. Nimeona nije hivi ili uweze kuelewa, pengine inaweza ika change akili zako kabisa, ukaanza upya sasa. Umenielewa? Imagine. Okay, kuna pair nyingi sana. Imagine forex ingekuwa na pair moja, alafu kutrade ni saa 1 hadi saa 3 peke yake. Umenielewa? Pair moja. Unajua watu wengi sana wangekuwa profitable. Ninakwambia kabisa. Kama ingekuwa forex market inafunguliwa saa 1 hadi saa 3, alafu pair ni moja, unajua watu wangekuwa profitable sana. Unajua kwa sababu gani? Wangedili na hayo masaa 3 yana kitu gani? Sasa forex ilichofaulu ni nini? Imekuwekea kelele nyingi, masaa 24, pair za kutosha, brokers wa kutosha, strategy za kutosha, setups ndo usiseme. Kwa mwisho wa siku unachanganyikiwa. Si unanielewa? Mwisho wa siku unachanganyikiwa, unashindwa kuelewa unapaswa kufanya nini. Hiki ni kitu ambacho kila mtu anapaswa ajifunze. Kila mtu anapaswa ajifunze. Hiki ni kitu ambacho kila mtu anapaswa ajifunze, na asipojifunza maana yake ataangamia. Amen. So hiki ni kitu cha msingi. Hebu anza kuswitch your mind. I assume market basi na masaa 3 yale ya mwanzoni, labda ya London session au New York session, afu pair ni moja. Umenielewa eh? Anza hapo kucheza na huo muda, cheza na huo muda, cheza na huo muda, then utaona matokeo. I think hii itakuwa imekusaidia. Share kwa mtu ili uweze kumsaidia zaidi. Have a nice day. Let's specify vitu tu vi simplify. Wewe unakaa asubuhi hadi jioni ndugu yangu kwenye chati na uingizi profit, baadaye ya sasa si bora utafute kazi nyingine. Umenielewa eh? Yaani bora mtu anayekaa masaa 3 manne tutamuelewa. Sasa unakaa asubuhi hadi jioni. No, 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 no. Usidanganywe. Sio kwamba the more unakaa kwenye chati muda mrefu ndivyo unakuwa profitable. Sio kweli. The more unakaa kwenye chati ukiwa na mkakati maalum ndivyo unazidi kuwa.
Kuongeza accuracy. Ndivyo unazidi kugundua vitu. Charts za forex unajifunza sometimes live, sio kutoka kwenye vitabu, live. Ndio maana kuna video niliwahi kuwafundisha, most people wanajaribu kuwa bookish. Kuwa bookish ni kutegemea vitabu zaidi kuliko experience. Utapoteza muda because huyu ana emotion zake pia. Yaani unakichukua kile kitu chako unakuja kukitesti wewe kwenye emotion zako, kwenye hisia zako. Je, kiko applicable au vipi? Umenielewa? Ndio maana sio kila mwanafunzi ambaye utamfundisha atakuwa profitable. Yule ambaye at least understanding yake, mitazamo yake, ufahamu wake umelingana na wewe, at least ataweza kucopy kama wewe unavyofanya. Lakini kama hisia zake, emotions ziko mbali sana na wewe, impossible. Ndio maana kuna wakati tunawaambia waoga wasifanye forex, watu wa kupaniki wasifanye, walalamikaji wasifanye, kwa sababu hao watu hisia zao ziko very down. Umenielewa? Yes. Hawa kwenye ulimwengu wa mwili wako chini, kwenye ulimwengu wa roho wako chini. Hawa huwa hawashindi kwenye maisha yao hapa duniani na hata kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna mchawi mlalamikaji, hakuna mchawi muoga, na hakuna mtumishi wa Mungu mkubwa ambaye ni muoga. Mlalamikaji hayupo. Yaani hao ni watu ambao huwezi ukawa mkubwa. Hata matajiri wa duniani hayupo muoga, kwa sababu uoga ndo unafanya watu wasianze biashara, unafanya wasiingie kwenye ndoa, wasifanye maamuzi sahihi. Umenielewa? So lazima, ndo maana tunajali. Kwa nini tunakwambia hivyo? Ili tuangalie pengine hisia zako zipo kwenye level fulani ya kuifanya forex. Umenielewa? So kama unataka ku develop, can you find some hours session yako moja ambayo sio yote masaa 8. Hiyo session, mfano session nyingi zinafanya vizuri zinavyofunguka. Chukua masaa yako matatu, session hiyo moja, pair hiyo, aweka ratiba. Deal na hayo masaa 3. Ingia ndani ya hayo masaa 3. I'm telling you, utakuja ujue market kama kinyoka fulani tu hivi tu hivi. Ah, kumbe ikifungukaga wewe inaenda hivi narudi hivi nafanya hivi. Uwezo kukaa miezi 6 unasoma masaa 3 ya gold yale ya mwanzoni kwenye New York session. Alafu sielewe huwa ina tabia gani. Utaijua tabia vizuri ukiona hivi, ah, kumbe inamaanisha hivi. Sasa watu wengi hawataki hiyo ujue.